Jinsi nilivyojiunga Freemasoni. Baada ya kutazama vijana wanavyoongelea Freemasoni na namna navyoona ni jambo la mchezo mchezo kujiunga na umoja huo, leo nakutana kifikra na Sir Henry Chande aliyezaliwa tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 1928 Mombasa, Kenya na kukulia kijiji cha Bukene mkoani Tabora. Henry Chande ndiyo kiongozi wa Freemasoni Afrika Mashariki na mwanachama kati ya wanachama sita wa Freemasoni waliopo Tanzania. Henry Chande alijiunga Freemasoni tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 1954 baada ya kupata usajili mzito kutoka kwa Mills, Campbell, Leach na McLean mwanzoni mwa mwaka 1950. Leo nitakudadavulia misingi na misimamo ya jamii ya Freemasoni kwa kutumia kitabu cha A Night in Africa, A Journey from Bukene. Maana yake usiku wa Afrika, safari ya kutoka Bukene. Freemasoni na misingi yake. Freemasoni ni sayansi ya maisha ambayo msingi wake ni kumbadilisha mtu kiimani na kumfanya awe anavyopaswa kuwa. Ni mabadiliko ya mtu binafsi. Malengo ya Freemasoni yamefunikwa na mafumbo na ndio ulioleta utamaduni uliojificha katika utendaji wake. Kanuni tatu za Freemasoni au wajenzi huru. Inataka mtu mkweli na mwenye maadili. Inatia mkazo kwenye vipaji na akili kupitia sanaa na sayansi. Inampa mtu nafasi ya kutafakari uwepo wake kwa kina. Kanuni zote tatu zinafahamika kama upendo wa kindugu. Kujiweka huru na ukweli unafundisha namna ya kuyafurahia maisha kwa kiwango cha juu, wakati ukitambua na kujiandaa na kutokwepa na kifo. Freemasoni inakufanya uwe mdadisi. Freemasoni sio kifaa cha dini na sio mpinzani wa dini. Inakaribisha watu wote bila kujali dini zao. Makala imeandikwa na Comrade Ally Maftah, mjumbe mkutano mkuu mkoa wa Dar es Salaam, mjumbe mkutano mkuu mkoa wa Jumuiya ya Wazazi Dar es Salaam, mjumbe kamati ya utekelezaji Jumuiya ya Wazazi Mbezi Juu, mwandishi wa vitabu, mtunzi wa mashairi na mwimbaji. Tembelea katika mitandao ya kijamii. Ni makala ya kutafakarisha yenye lugha ya picha na uhalisia. Imesomwa na mimi Taijoan. Tembelea katika mitandao yetu ya kijamii. Asante kwa wote mnaofuatilia makala zetu.